Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare ametoa agizo hilo baada ya kufika katika shule hiyo kwa lengo la kutoa pole kwa walimu, ambapo amehakikishia walimu kuwa serikali itakuwa pamoja nao katika tukio hilo ambalo ameliita ni la kihuni na kwamba alifanya kitendo hicho lazima akamatwe.
Lazima tuwakamate hawa, lazima nikuhakikishie mwenyekiti. Serikali, rais wenu amewaletea walimu, anawalipa na mishahara, awasaidie na watoto wenu nao wapate elimu. Mnakuja kuwacharanga kama nyama ng'ombe, hamuoni hata aibu kwa kweli? Polisi nimekuambia, OCD nimekuambia, hupiti barabara hii kurudi. Kamata hao wakina Tayari, kamata na huyu na mwingine yeyote, wako wengi wanaolishia hapa. Katibu, leta shilingi 500,000 hapa kwa ajili ya kumtibia huyo mwalimu, imsaidie huyo mwalimu.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mela Tobiko Letika amesema kuwa katika tukio hilo aliitwa na watu waliokuwa wanalishuhudia, lakini mtuhumiwa huyo aliwatoroka na kuwakimbia.
Sasa kina mama wamesikia kelele, wakaniita, mwalimu kule anapiga kelele, mwalimu anapiga kelele. Mimi nikatoka na wale wazee walikuwa wanaangalia video pale nyumbani. Tukatoka wote, mimi ndio nikawa nyuma kidogo, wao wametangulia. Mzee Kaudai amekaribia kabisa, lakini mimi bado kufika pale nikamwambia tuzingire huyu mtoto tumkamate. Huyu mtoto kusikia tu sauti yangu anajua kweli nitamkamata, akakimbia.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya sekondari ya Mela Bi Sofia Mwashuma amesema tukio hilo limeleta simanzi kwa walimu wake na wanafunzi, huku akielezea namna alivyoshuhudia mkasa ambao umemkuta mwalimu huyo.
Tumeachana hatua chache tu na mwalimu Mjema. Yule kijana kwanza akaanza kutumulika na tocha, namulika mwalimu Mjema na nimulika mimi. Aliposogea, yani kama vile kumcalm down asifanye hicho anachokifanya, yule kijana kanyanyua fimbo, kaanza kumpiga mwalimu, kampiga fimbo ya kwanza, kampiga fimbo ile kujidefend mwalimu, akafanywa akampokonya ile fimbo. Alipompokonya ile fimbo, mimi nikabidi nisogee kule, nikaanza kupiga kelele, kumuita mwenyekiti kwa sababu ndio tuko naye jirani. Yule kijana kuona sasa ile fimbo imepokonywa, akatoa sime, akaanza kumcharanga mwalimu. Kamchana kichwani, damu zikawa zinamwagika na makovu manne kichwani.
Mwalimu Hamed Mustafa Mjema ambaye ameshambuliwa kwa sime na fimbo kisha kujeruhiwa katika maeneo mbalimbali ya mwili wake amepelekwa katika kituo cha afya cha Melela kwa ajili ya matibabu zaidi. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Cleophas EATV saa moja.